Dada, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mambo?
Poa.
Mzima lakini?
Mzima.
Afadhali ya leo nimekukuta hapa peke yako. Maana nimekuwa nikitafuta muda kutaka kuongea na wewe lakini sipati. Muda wote upo na mumeo kakuganda.
Ah, ndio shanikuta peke yangu sasa niambie.
Mimi nakupenda dadangu. Nakupenda sana tena.
Sasa nipenda vipi wakati mimi tayari nina mwanaume?
Kwa yule mwanamume wako wakenda wenye wanaume na wewe unakwenda?
Ah, sasa kwa nini siende?
Unajua kama wewe ni mwanamke mzuri sana.
Najua.
Mwanamke kama wewe ukimpata mtu kama mimi, alhaji, ustazi, na kunawirisha na kutunza, lakini mwanamume wako yule hakufai, yule hakujali. Kuwa na mimi ustazi.
Baba, uone hata haya na Ramadhani hii, mtu mzima ovyo anakuja kusimama hapa kunitongoza.
Ramadhani wapi? Nitakufundisha darsha
Ah, kwa darasa gani nilionalo?
na vitabu.
Hivyo vitabu vyako peleka msikitini, kama ni hiyo darasa peleka msikitini. Kwanza mtu mzima ovyo nilikuwa nakuheshimu na kuona ustazi wa maana, kumbe una hata adabu. Ndio kwanza mimi niko na mume wangu.
Una nini hapa? Nini kinaendelea?
Afadhali ulivyokuja mume wangu.
Salamu alaikum.
Sitaki salamu yako. Nimesikia kila kitu.
Hapana, mkeo nilikuwa nimemweka chini kitako, nimemwambia kwamba Ramadhani sasa hivi haifai kukaa kitako kachokoroa visimu, unaangalia vitikitoki, unaangalia magemu, unasoma mambo ya udaku. Sasa hivi ni muda wa kusoma msahafu, umesikia?
Muongo wewe. Wewe si ulikuwa ukinitongoza hapa wewe? Eh? Wewe ndio ulikuwa ukinitongoza hapa wewe, huyo mwanaume hakufai sijui nini wewe nani. Haya, yarudia yale maneno uliokuwa ukiniambia mbele ya mume wangu. Mume wangu alikuwa akinitongoza huyo. Rudia yale maneno uliokuwa ukisema mbele ya mume wangu hapa.
Niongee kweli?
Ongea.
Innal hamdalillah nahmaduhu.
Shehe, darasa la kupeleka huko? Mke wangu, si ulikuwa nakutongoza huyo?
Ndio mume wangu alikuwa akinitongoza.
Uongo huo. Au bora basi tutoe darsha tena.
Na Ramadhani yote hiyo watu hata hawaoni haya.
Allah! Allah! Allah!